Niliona tu miguu na magoti na kiuno kiwa kinaanza kuuma taratibu. Kwa hiyo kikaendelea hivyo na mwishoni nikashindwa mpaka kutembea na kukaa na kuishia kulala ndani ya miezi 2 na wiki kama 3.
Mwanzoni ilianza ni kama maumivu ya kawaida ya kiuno na miguu na magoti.
Ndio.
Na baadaye kadri siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda hali ikazidi kuwa mbaya zaidi.
Ndio.
Ukajikuta huwezi kutembea.
Ndio.
Huwezi kunyanyuka.
Ndio, wala kuchuchumaa.
Ilikuwa ni kwa muda gani?
Na palikuwa pana miezi toka mwezi wa 8 tarehe 21.
Mwezi wa 8 tarehe 21.
Ndio.
Hiyo hali ilidumu kwa muda gani?
Mpaka mwezi wa 9 siku nilizofika hapa.
Mwezi wa 9 siku ambazo ulifika hapa.
Ndio.
Na ulikuja ukiwa na hali gani? Uliletwa au ulikuja mwenyewe?
Nililetwa sababu nilikuwa siwezi hata kuinuka. Nilikuwa siwezi kuinuka kabisa, yani wa kunishikilia. Na mara ya mwisho nilishindwa mpaka kwenda hata chooni.
Oh.
Nilikuwa saa nyingine natumia ndoo. Ndio napata nguvu ya kujisaidia.
Na baada ya kufika, kwanza ni nani aliyekutambulisha kwamba mahali hapa tupo na huduma inaendelea?
Mimi mwenyewe kwanza tokea hapo waliponiambia nenda kanisani, hata wakifika pale kuniambia nenda kanisani, nilikuwa nasema tu nitaenda, nitaenda.
Uliwahi kufika hapa?
Sijawahi kufika.
Ukuwahi kufika?
Ndio.
Ni nani alikuleta?
Dada Valeriana.
Alikuleta Dada Valeriana. Dada Valeriana yupo? Hajafika bado. Ehe, baada ya kufika ukiwa katika hali mbaya, uliletwa, unasema uliletwa, maana ulikuwa huwezi hata kutembea.
Ndio.
Baada ya siku ya kwanza ni kitu gani kilifanyika kwako?
Nilifika, nilikuwa nimekaa pale, yani hata kuinuka, mchungaji anahudumia mimi nashindwa hata kuinuka. Mwishoni akawaita wahudumu wakaniombea. Nikawa na imani, akaniambia nitakuombea Jumapili. Nikarudi ile Jumatano nikawa na imani nitapona, na nikaa tayari na hamasa ya kupona. Nikaendelea Jumapili nilipofika, mchungaji anahubiri, mimi bado maumivu makali, yani nashindwa hata kugeuka. Nilipokaa kwenye kiti nilikuwa natamani
Jumapili ukawa umefika tena.
Ndio. Fika nimekaa pale, baba anahubiri, anahudumia, bado maumivu makali sana. Kila sehemu naumia, natamani hata nilale chini. Kukaa kwenye kiti nashindwa.
Mwili wote ulikuwa.
Nikasema ngoja niruke hatua nimfuate. Nilipokazana kuruka hatua ya kwanza na ya pili, nikawa na nguvu ya kumfuata mpaka alipo.
Kwa maana yake ilikuwa ni hatua ya kiimani.
Ndio, yani ilikuwa siwezi kabisa.
Kwa sababu ya maumivu makali ambayo ulikuwa unajisikia kwa wakati huo.
Ndio, yani saa nyingine nilikuwa hata nikienda chooni kunyuma nadondoka, yani nikijaribu kutembea hivi nadondoka na nyanyuka tena naendelea kwenda bafuni.